Sasa sikukwambia, lakini ni surprise. Sema kweli kanifanyia surprise. Lakini ni jambo kubwa sana amefanya. Mimi sema kweli kwa moyo wangu nampongeza kwa hiki kitu alichofanya. Hakijawahi kufanywa na kiongozi yoyote wa kanda hizi kwa kutoa mipira kwa ajili ya ligi kwenye zoni yake. Zoni ya Dar es Salaam ni kama ilivyo zoni nyingine tumeziunga. Kipindi kinachokuja ni kipindi kutokana na mabadiliko ya katiba hakutakuwa tena na zoni ya Dar es Salaam. Itakuwa zoni ya Dar es Salaam iko Dar es Salaam, Morogoro, Pwani, Lindi na Mtwara. Sawa? Itakuwa mikoa mitano. Lakini hii aliyofanya ziko wilaya tano. Ina maana akafanya jambo kubwa sana ambalo tunastahili kumpongeza. Lakini kwa muda ambao mimi nimeishi na Lameck kama mjumbe wa kamati ya utendaji, ni mjumbe wa kamati ya utendaji ambaye anaonyesha kwamba yuko kwa ajili ya mpira, yuko kwa ajili ya kusaidia mpira, hakuja kwenye mpira ili uweze kumsaidia yeye. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo la kupongeza. Mimi juzi nimetoa mipira kwa wilaya zote za mkoa wa Songwe, ambao sidhani kama ilipata coverage, lakini niliwapelekea kwa sababu nilipita wakati natoka Sumbawanga kwenye FA nikakuta ndio siku ambayo walikuwa na mkutano wao wa uchaguzi. In fact nilipita pale kuwasalimia wakati kwenye michakato yao ya uchaguzi, basi niliziahidi wilaya zile kwamba nitazipa mipira. Na juzi nilipeleka mipira kule, lakini ilikuwa michache, sio mingi kama ambayo ametoa. Lakini kwa Dar es Salaam ametoa hiyo kwa sababu ligi yenu ina timu nyingi. Dar es Salaam ni ukiacha maelekezo ya FIFA, bado tulitetea kwamba hii zoni ibaki peke yake kama zoni kwa sababu ina timu nyingi. Ukiunganisha timu zote zinazocheza ligi za Dar es Salaam ni zaidi ya timu zote zinazocheza ligi za mikoa mingine Tanzania. Mikoa mingine labda unaofuatia una timu nyingi ni mkoa wa Tanga, ukiona ligi yake ina timu nyingi hasa kwenye wilaya yao ile ya mjini pale. Lakini ni ukweli usiopingika kwamba Dar es Salaam ligi yake ni kubwa sana. Lakini sisi kwa uongozi tutabaki hivyo kama maelekezo walivyotupa watu wa FIFA, lakini kwa ajili ya status za jinsi gani ya kupanda madaraja, sisi bado tutabaki, niwahakikishie tutabaki na status hiyo hiyo kwamba itakuwa hizo wilaya zenu ni kama mikoa. Kwa hiyo mtapata nafasi tatu. Bado tunaangalia kwa mabadiliko haya tusheki kwamba nafasi tano, kwamba mpate tano, labda wenzetu watatupigia kelele sana, lakini hizo nafasi tatu pia sio haba, kwamba mna status ya mkoa mmoja, mna status ya mikoa mitatu. Kwa hiyo ni vizuri mkaangalia ligi zenu zinachezwa vipi, lakini mipira imekuwa ni kilio kikubwa. Mipira nimeiona ni mizuri, nimemuuliza ameniambia ameagiza kutoka nje, na kaweka na jina lake kabisa hapa Lameck. Basi mimi nikupongeze.
Asante sana.
Kila wilaya 50.
Kila wilaya 50.
Kila wilaya mtapata mipira 50 itacheza ligi. Lakini waandishi wa habari mtusaidie hili. Okay, wajumbe wangu wa kamati ya utendaji kila mmoja anafanya kazi vizuri tu, wala sisemi kwamba wamuige kwa sababu basi Lameck Mwenyezi Mungu kamjalia akafanya hili, nao wengine wanafanya zaidi ya hiyo, wengine wanazalisha wachezaji ambao kwenye timu zetu za vijana. Kuna kaka yangu Halid kule Tanga, saa 12 utamkuta yuko na watoto kule.